Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2023 pato halisi la taifa lilifikia shilingi trilioni 148.3 kutoka shilingi trilioni 141.2 mwaka 2022, sawa na ukuaji wa asilimia 5.1 ikilinganishwa na asilimia 4.7 mwaka 2022. Ukuaji huo ulichangiwa na jitihada mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ikiwemo mikakati ya kukabiliana na athari za vita kati ya Ukraine na Urusi pamoja na uwekezaji wa kimkakati katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu na usafirishaji, kuongezeka kwa uzalishaji wa madini hususan dhahabu na makaa ya mawe na kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi iliyochachua shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumuko wa bei ulifikia asilimia 3.1 katika kipindi cha kilichoishia mwezi Aprili mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 4.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hadi kufikia Machi tamani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa ya dunia ya maendeleo ya watu ya mwaka 2023, tathmini imeendelea, Tanzania imeendelea kupiga hatua kwa kuzingatia fahirisi ya maendeleo ya watu, yani Human Development Index, ambapo ilifikia 0.532 mwaka 2022 ikilinganishwa na 0.529 mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini ya muda mrefu ya uchumi wa Tanzania inaonyesha masuala makubwa matatu. Mosi, uchumi umekuwa stamilivu na kukua katika hali endelevu licha ya changamoto zilizoikumba zilizoyumbisha uchumi wa dunia katika vipindi mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, ugonjwa wa Uviko 19 na vita mbalimbali ambazo zinaendelea. Pili, kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, thamani ya mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi iliongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 975 mwaka 2000 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 5.63 mwaka 2020 na kufikia dola za Kimarekani bilioni 8.2 mwaka 2023. Hali hii ilisababisha kuongezeka kwa uwiano kati ya mauzo ya bidhaa nje ya nchi na pato la taifa kutoka asilimia 9.6 mwaka 2000 hadi kufikia asilimia 20.9 mwaka 2023. Tatu, aina ya bidhaa za Tanzania zilizouzwa nje ya nchi zimebadilika katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Kwa mfano, katika miaka 2000 asilimia 57 ya mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi ilihusisha mazao ya kilimo na yalienda katika masoko ya Ulaya, Marekani na Afrika kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, miaka 20 baadaye mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi yametawaliwa zaidi na madini na bidhaa nyingine zinazouzwa katika masoko ya Asia na nchi za Afrika. Kwa mfano, asilimia 49 ya bidhaa zilizouzwa nje ya nchi mwaka 2023 ilikuwa ni madini, ikifuatiwa na bidhaa za viwandani asilimia 17 na kilimo asilimia 12.
ST Bongo, nyumbani kwanza.